Mchezaji Feisal Salum ambaye leo asubuhi aliwasili kwenye ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri lake la kimkataba dhidi ya waajiri wake Young Africans, amemaliza kikao hicho cha kwanza na kuondoka. Lakini mwanasheria wa Feisal Salum akiwa kwenye gari na Feisal kabla ya kuondoka kwenye ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, amewaambia waandishi wa habari kuwa bado hawajapata majibu wala hawajaona mwanga wowote kuhusu sakata hilo, na kwamba hawezi kujua kama Feisal atarejea Young Africans ama la, na kusisitiza wanaojua swala hilo ni TFF. Lakini siku ya leo pia tumepata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa soka hapa jijini Dodoma ambao na wao wamekuwa na mengi ya kuzungumza, hasa kufuatia sakata hili la mchezaji Feisal Salum, kipenzi cha Watanzania.
Cha kusema ni kwamba timu zetu hizi kubwa zote za nchi yetu wamekuwa wanataka majibu mepesi kwenye maswali magumu. Yaani anataka matokeo yatokee pale pale na ashinde pale pale, lakini wenzetu tofauti na mimi nilikuwa Afrika Kusini kama nilivyosema, nimetembelea Mamelodi na nimetembelea na pamoja na Orlando Pirates. Wanakuambia katika timu zao za vijana hawachukui hata timu zozote, hawachukui mchezaji kutoka nje ya nchi, wanaendeleza vijana wao wenyewe kuanzia miaka 17, 15 na kuendelea. Sasa sisi tunahitaji majibu, timu zetu hizi kubwa Yanga, Simba na timu zingine wanataka majibu mepesi sana katika maswali magumu. Matokeo yake wanaona kwamba hakuna sababu ya kuwekeza. Matokeo yake tunanunua wachezaji wakubwa kutoka nje kwa gharama kubwa, kitu ambacho wamekuwa hawana msaada. Na nimempongeza Feisal kwa kile alichokifanya na kuamua, kwa sababu huwezi ukakuta mchezaji hewa anakaa nje analipwa milioni 12, alafu mchezaji ambaye nchi inamtegemea na anafanya makubwa kwenye timu yake anakuja kulipwa milioni 4, milioni 3. Tofauti ni kitu ambacho na kitu hiki kinafanyika ndio kinavunja moyo sana wachezaji wetu wa nchi, na ndio maana tuna baada ya kwenda mbele tunarudi nyuma.
Mimi nikushukuru sana mwalimu. Kwema?
Kwema.
Bana, niambie majina yako.
Naitwa Isaya Andrea aka Mbappe.
Naona upo kwenye draft.
Uhakika.
Bana, hebu tuambie kwa upande wako wewe unaonaje mustakabali wa Feisal Salum Fei Toto? Leo ni kama wameenda kusikilizwa TFF, yeye na mawakili wake pamoja na mawakili wa Young Africans. Unaweza ukamwambia nini yeye kama mchezaji?
Kama mchezaji kwanza nimeona jambo la muhimu kwenda na wakili. Lakini kulingana na ule mkataba una vipengele vingi. Ila kama kile kipengele cha kuvunja mkataba kimruhusu, bora arudi tu Yanga. Alafu wakili wake kwa maelezo yake amesema jambo ni gumu, kwamba wanaitegemea TFF ndio itoe uamuzi. Sasa labda sisi mashabiki tusubiri uamuzi wa TFF.
Unaona anaenda kushinda hii kesi kweli?
Labda tuiachie TFF kwa sababu wengi hatujui mkataba wake una vipengele vingi. Kwa hiyo hatujui vipengele walivyoweka. Ila hili linaweza likawa kama la Morrison, kwa sababu mpaka mchezaji anaamua kuvunja mkataba anajiamini. Kwa hiyo linaweza likatokea la Morrison.
Kama imefikia hatua sasa, yani wakili anasema haoni matumaini, wewe unahisi atashinda sasa?
Wakili hajasema moja kwa moja kwamba haoni matumaini. Ila yeye alisema hili jambo ni gumu. Wanasubiri TFF itoe maamuzi yake. Kwa na sisi mashabiki tusubiri.